Yanawezekana. Tukiwa na wewe mwaka huu mpya. Leo ni Jumapili yetu ya kwanza Yesu, tuko mbele zako. Tumekuja kuzidedicate Jumapili nyingine zote kwenye mikono yako, ya kwamba Mungu, usipotusaidia wewe, hakuna anayeweza kutusaidia. Usipotuwezesha wewe, hakuna anayeweza kutuwezesha. Usipotutegemeza wewe, hakuna anayeweza kutuwezesha. Bwana Yesu, ni kwa sababu hiyo tuko mbele zako tukikuomba tena siku ya leo, ikawa ni Jumapili ya kwanza ya utukufu. Jumapili nyingine zote ndani ya wiki 52 za mwaka huu zikawe za utukufu, kama ambavyo Jumapili ya kwanza umeanza kwa kutusaidia. Mungu, tunajiweka mikononi mwako tena. Tunaweka majuma 51 yaliyo mbele yetu mikononi mwako. Tunajiweka na sisi kwenye mikono yako salama. Bwana Yesu, no matter how hard we can try, we cannot make it without you. Bila wewe sisi hatuwezi chochote. Ndio maana tunakuhitaji siku ya leo tena. Tunakushukuru Mungu kwa sababu uko mahali hapa kutuwezesha na uko mahali hapa kutupeleka wiki nyingine, miezi mingine, siku zingine zote za mwaka 2025. Asante Yesu kwa sababu hautatuacha wala kutupungukia. In Jesus precious name. Na mtu aseme amen kwa jina la Yesu. Nimepata kitu ndani ya moyo wangu like hivi, nani anaweza kujiamlia kwamba ni mimi nitakuwepo, nitafanya nachotaka, nitakwenda huku, nitakwenda huku? I was like, God, no. Hakuna mtu anayeweza kufanya hivyo. Na nikawa nafikiria mwaka 2024, nikajiwaza mimi nisaidie, sina Jumapili ambayo na kumbukumbu kwamba sikuwa kanisani. I don't think so. Nikaanza hivi, kuna watu hawaji kanisani, yani haumwi, haendi kanisa lolote, yupo tu amekaa, yani hata yeye mwenyewe ukimuuliza kwa nini hujaja hajui. So being in the house of the Lord is a privilege, guys. Ni upendeleo, ni rehema na huruma za Bwana. Hakuna mtu anaweza kujilazimisha mwenyewe kujitwist au kujiboost kuja nyumbani mwa Mungu. It is God. Can you turn to a neighbor and tell your neighbor congratulations? Yeah. Kabisa. Nyie mnadhani wenzenu ambao wapo hapa wote tu wameenda kanisani, kanisa lingine? Kama mimi muongo kutoka hapa kawaulize. Fulani, mbona hatujakuona kanisani? Ah, mimi nililala nilipitwa usingizi. Fulani, mbona hatujakuona kanisani? Yaani nilipanga vizuri nitakuja, sijui imekuwaje. Fulani, mbona hujaja? Ah, nitakuja tu, nitakuja tu. Hamna sababu. And can you imagine Biblia inasema kwamba waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza kwamba kuna mambo ambayo yanatutokea sisi malaika wanayatamani. Yaani mbinguni wanatamani ingekuwepo Jumapili kama sisi hivi. Malaika wanakaa wanatamani, wanasema Jumapili na sisi tungekuwa tunaenda kanisani, tuna mchungaji. Hawana hiyo opportunity. Hawakupata hiyo nafasi. Kwa imagine sisi tunaishi maisha ambayo kuna wengine waliyatamani na hayapo. Na ukisoma Ibrania 11 Biblia inasema kwamba wale wazee wetu kwa imani ambao walifanya vitu vya imani, ile ukisoma si unaona yale matendo ya watu wa imani wanatajwa kwa imani, wazee walifanya hivi kwa imani, Rahabu alifanya hivi kwa imani, Ibrahimu alifanya hivi kwa imani, Musa. Ukiendelea kule mbele Biblia inasema kwamba haya mambo waliyasubiri sana na hawakuyapata. Waliyasubiri ya kusali Jumapili badani hivi, waliyasubiri sana hawakuyapata. Kwa hiyo sisi tunaishi katika zama za privilege, and because hatusomi neno la Mungu na hatujui, we take everything simple. Yaani hata kuja kanisani we take it easy. Kumwabudu Mungu we take it easy. It's not. Au niwasomee? Sasa mama naye akifikaga pale mbele anajitungiaga maandiko yake. Hivi siwezi kutumia hii, sisikiki kwenye speaker. Can't you make it? Nasikika kwenu, nasikika online, sisikiki kwenye speaker. Nataka watu walioko hapa wanisikie vizuri, afu nisishike mic. Tuko live? Oh, okay. Shalom kanisa la online. Karibu ibadani, ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka. Malimbuko, Jumapili ya malimbuko. Ndio maana hakuna mtu anayepaswa kukosa nyumbani mwa Mungu siku kama hizi. Ni ya kwanza. Kitu chochote cha kwanza ni cha Mungu. Kwa hiyo Jumapili ya kwanza ni ya nani? Ni ya Mungu, sio ya kwetu. It is God's.
Kila kitu cha kwanza ni cha Mungu. First fruit, first Sunday, it is God's. Kwa ni vibaya kama mtu unakosa nyumbani mwa Mungu makusudi, alafu Jumapili ya kwanza. Maana yake ni unabii kwamba wewe mwenzetu mwaka huu unavyozidi kwenda, hata Jumapili nyingine hautakuja kanisani na hakitakuuma. Ni prophecy. Sema wewe unabii sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kaa wini. Haya, sema wewe unabii sio fungu langu katika jina la Yesu. Haleluya. Petro wa kwanza tuanzie mstari wa 8. Biblia inasema naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Yaani huyu Yesu huyu tunamwamini, hatumuoni kwa macho ya nyama hivi ndio, lakini tunampenda, tunamwamini na tuna furaha. Yaani mtu anasema kwani una furaha? Niko ndani ya Yesu. Oh, you see? Asema katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo ambao sisi tunao huu hapa, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Au kina nabii Isaya waliotabiri, kina Yeremia walitabiri, kina Yona walitabiri, lakini wakaishia kutafuta tafuta na kuchunguza chunguza. Bahati mbaya it wasn't for them. Kwa leo kama tungekuwa tunamrudisha Isaya anayesema maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, hey, angekuwa na furaha kumuona mtoto. Mtoto Yesu mwanaume, mtoto mwanaume, sio mtoto wa kiume. Yesu ana namna yake sasa, ni mtoto afu ni mwanaume. Kwa hiyo alikuwa anatamani amuone na yeye. Huo uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Baba wa milele. Mtoto anaitwa baba wa milele. Huyu mtoto gani anaitwa baba? Mtoto haitwi baba, come on. Sasa anataka aone kwa nini mtoto alafu anaitwa baba. How he wished he could see. Biblia inasema walichunguza chunguza, wakatafuta tafuta, lakini hakuyapata. So people of God, sisi tumependelewa sana. Ningekuwa ningepiga na makofi kabisa. Make haya mambo ni mambo ambayo ilikuwa ni ndoto za watu kwamba wamuone Yesu, wauishi wokovu. Na amesema, nimewasomea, anasema kwa habari ya wokovu wa roho zenu walitamani, wakachunguza chunguza, wakatafuta tafuta habari za neema itakayowafikia. Neema imefunuliwa. Kienda Tito sura ya 2 kuanzia mstari wa 11 anasema maana neema iwaokoe wanadamu wote imefanyaje? Imefunuliwa. Kwa hiyo sisi tumeshaiona. Hao walikuwa wanaitafuta hii neema itakayotufikia, ambapo sisi tayari imetufikia. Anasema wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu. Come on. Pia mnajichosha, sio kwa ajili yenu bali ni kwa ajili yetu sisi hapa sasa. Mungu anambia it's not for you, ni kwa ajili ya kina Pastor Lilian. Imagine. Mungu anamwambia Ibrahim, Enoko aliyetembea na Mungu bila dhambi hakupata privilege ya kuishi kwenye maisha ya wokovu. I don't know how he managed without Jesus. It's a wonder. Walikuwa wanawezaje? Mbona maisha bila Yesu ni magumu, watu wa Mungu. Sijui walikuwa wanawezaje. Ndio maana walikuwa wanachunguza chunguza na watafuta tafuta. Ibrahimu yule baba wa imani hajamuona nyewe watu wa Mungu, hajaishi kwenye wokovu, hajui neema. Sisi tunaishi kwenye kipindi kizuri kuliko vipindi vyote. Biblia inasema tunaishi kwenye agano bora kuliko maagano yote. Kwa sisi tunaishi maisha mazuri sana jamani. Ndio maana mtu akikosa kanisani hakuna kisingizio. Biblia inasema Waibrania sura 12 mstari wa pili anasema kwa kuwa mmezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Kaza mstari wa kwanza anasema mmezungukwa na wingu la mashahidi, wekeni mbali uovu wenu, hila zote na masingizio. Anasema wekeni mbali, tueni mizigo yenu na dhambi zote zinazowazinga kwa upesi. Kwa nini? Kwa sababu mambo ambayo nyie mnayaishi, maisha ambayo nyie mnayaishi yalikuwa ndoto ya watu fulani na hawakuyapata. Mna wingu la mashahidi, mkifika mbinguni atawauliza Ibrahimu, wewe kilichokufanya uzini ni kitu gani? Utasemaje? Mwili uliniwakia tamaa. Atakwambia sisi tulikuwa tena. Tumwache Ibrahimu, maana hata mtasingizia, mtasema Ibrahimu alizaa na aji. Yusufu atakuuliza, we dada, we kaka, kilichokufanya uzini ni nini? Ah, mimi huyu dada alikuwa na shape nzuri. Akwambia alikuwa na shape nzuri kuliko mke wa Potifa. Eh? Unadhani mke wa Potifa alikuwa mbaya? Watu wakuu walikuwa wao watu wabaya, walikuwa wanatafuta binti piskali. So he will ask you kwamba wewe ni kitu gani kilichokufanya? Sisi hatukuwa na Yesu, hatukuwa tumejazwa Roho Mtakatifu na hatukutenda dhambi. Wewe kwa nini ulikwama? Utajibu nini? Hakuna cha kujibu. So guys, tunakaa kwenye majira na nyakati bora sana kuliko wakati mwingine wote. Bora sana. Hatuna sababu yoyote ya kufeli kwenye maisha. What did I say? No, nothing by any means cha kutufanya sisi tufeli. Kwa sababu kama hao ambao walichunguza, walitamani wamwone Yesu, walitamani haya maisha tunayoyaishi leo, na bado walitoboa, walifanikiwa kifedha, walifanikiwa kiroho, waliongoza, wali influence palace. Mnakumbuka somo letu influencing palace? Walifanya mambo makubwa na hakukuwa na Roho Mtakatifu na hakukuwa na Yesu bado. Sisi wenye Yesu, sisi wenye Roho Mtakatifu, tena anakaa ndani yetu. Maana wale walikuwa wakitaka kuomba, unaenda kumwambia kuhani, unapeleka na sadaka za kuteketeza mang'ombe, mambuzi, mngepeleka mnayo kweli? Kama zaka kutoa changamoto hapo mbuzi mngetoa, sijui ingekuwaje. So guys, do you see? Tunaishi kwenye agano bora sana. So no reason ya mtu kutokuja kanisani. No reason ya mtu kutokumtumikia Mungu. No reason ya mtu kutokuwa committed kwenye mambo ya Mungu. Jana nilikuwa naongea na Susan, nikawa namwambia, tulikuwa tunajadili majina ya Mungu. Akaniambia, mama, mimi napenda jina fulani. Wewe mama unapenda jina gani? Nikamwambia majina yote ya Mungu ni mazuri na yote yanapendeka. Ila mimi kwa upande wangu, I love this one. Yote nayapenda, lakini hii hapa naonaga imebeba yote. Akaniambia, mama, kwa nini? Nikaanza kumwelezea. Nikamwambia sisi namna ambavyo tumekuwa raised na dunia inachojaribu kututwist, kutufundisha, tunataka tunakuwa materialistic people. Tunamtaka Mungu kwa sababu ya materials fulani, kwa sababu atatupa pesa. Mungu tukiwa naye atatupa, nitapata mme, nitapata mke, nitapata kazi, nitapata hiki. Nikamwambia lakini nikufikirishe jambo moja. Neno la Mungu linasema hivi, Mathayo sura 6 mstari wa 33, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtazidishiwa. Nikamwambia maisha jinsi yanavyotufundisha, namna ambavyo tumejikuta tumelelewa na wazazi, namna makanisani tumefundishwa, namna ambavyo na sisi akili zetu tumezitune. We major minor and we minor major. Mnanielewa nikisema hivyo? Si kuna masomo mna minor, kuna masomo mna major. Ehe. Kwa kile cha kumeja sisi tunafanyaje? Yaani swala la Mungu kwetu ni minor. Lakini Mungu anasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Mengine kina sasa mke, mme, kazi, biashara, mtafanyaje? Mtazidishiwa. Yale mambo ambayo Mungu anayaita addition, sisi ndio kwetu ni major. Mbona hujaja kanisani? Ah, unajua dukani kwangu kulikuwa hamna mtu wa kumwacha, kwa hiyo ikabidi nitoke. Bwana, yani unajua ni ule muda ambao nataka tu nifunge hivi, kama kuna watu waliagiza mzigo. So we major minor, we minor major. Kwa nini hujaja?
Mimi sijaweza kuja kanisani kwa sababu kaka fulani tulikuwa kwenye mahusiano, akawa mimi ameniacha, moyo wangu umeuma sana, nataka nijipe muda kwanza nipoe. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine ikiwepo mahusiano mtafanyaje? Mtazidi. Mungu anayaita addition, alafu sisi tunayaita major, tunayaita haya ndio ya muhimu sana. Unaona tunapoanza kukwama, mmeanza kuelewa. Mbona hujaja kanisani? Mimi usingizi. Nikapitiwa usingizi tu nikalala. Dada, ukiwa unasafiri huwa unapitiwa usingizi ukiwa umekata SGR au umekata basi la kwenda kule kwenu. Reporting time ni saa 11 kamili na unakuwepo. So kati ya wewe kusafiri kwenda kule unakoenda na kwenda kanisani, ni kipi ambacho ni bora zaidi ambacho unatakiwa uwahi? Now you see? Lakini kinachotokea, vile ambavyo sio vya muhimu ndo tunavipa umuhimu, na vile ambavyo ni vya muhimu tunaviona ni vya nyongeza. I hope somebody is getting me. Natamani 2025 ubadilishe mtazamo wako. Put first things first. What did I say? First things first. Mambo ya muhimu yapewe umuhimu. Mambo ya kwanza yawe ya kwanza, alafu mengine ndio yafanye nini? Yafuate. Hebu ipe ibada kipaumbele 2025. And anybody crosses around you ajue kwamba unapozungumzia Anita kuhusu ibada hana mchezo. Unasemaje kuhusu ibada? We atakumaliza. Because kuna watu, kaka mmoja fulani hivi anamwambia, anamchatisha mpaka saa 8 saa 9 usiku, akilala na sahau kuamka. Unamwambia excuse me brother, leo ni Jumamosi, najiandaa na ibada, tutaongea kama unataka kuongea kesho, sio leo. Kama kuna wewe lazima kuongea leo, tuongee anayewezekana, mengine let us put it pending. Mtu anajua anaenda ibadani, hajui nguo atakayovaa. Jumapili asubuhi anashusha nguo na begi la kwanza, anaangalia anaangalia begi la pili, anatafuta anatafuta begi la tatu, akimaliza anaenda na zile nyingine ziko kwenye sulfate, anatafuta anaangalia anaangalia. Come on, ulikuwa hujui kama ni siku ya ibada? So unagundua kwamba ndio maana tunafika kanisani watu wanakaa tu, saa ngapi? Mbona muda umeenda, mbona muda umeenda, mbona muda umeenda. Lakini kuna mahali wakikaa hawaangaliagi muda, wanapokuwa na watch movie hawaangalii. Kuna wakati wanakaa na wenzao, marafiki zao wanapiga story, hawaangalii. Ni kanisani tu. Saa ngapi? Kwa hiyo Pastor Lilian unataka tuwe tunakaa sana kanisani? Sijasema. Nimesema first things first. So unagundua kwamba watu hawana maandalizi ya ibada, hawana moyo wa ibada, na kwa maneno hayo hawana moyo wa Mungu, kwa sababu huwezi kumseparate Mungu na ibada. Kwa hiyo hawajiandai kukutana na Mungu. No preparation at all. Mtu anakuja kanisani anafika, oh, sina peni, sina notebook. Yani, now you ask yourself, was it emergency? Sina sadaka. Kwa hiyo hii ni baada imejiposti tu huko ilikotokea, au what happened exactly? Kwamba kuanzia Jumatatu ulikuwa hujui kama kuna ibada Jumapili. Now you ask yourself, siku hizi kuna shida gani? Unagundua kwamba ni kwa sababu ile kwamba utafuteni ufalme wake na haki yake na mengine mtazidishiwa. Sisi tumeanza kuyatafuta mengine, alafu ndipo ufalme tufanyaje? Tuzidishiwe. Kama unanielewa sema nakuelewa pasi. 2025 weka lengo. Let everybody know. I told my people nyumbani ninaokaa nao, niwaambia watu wa nyumbani, make sure unanyoosha nguo zako Jumamosi. Make sure unapaki vitu vyako kwenye mkoba kama unabeba mkoba Jumamosi. Hakikisha notebook yako ipo, hakikisha Biblia yako ipo, hakikisha peni yako ipo. Sio unafika ibadani, samahani una peni mbili, samahani una nini hapo, nisaidie kipande cha karatasi. Mwingine anajifanya anaandika kwenye simu humo humo, anacha message ikiingia, vipi uko wapi? Niko kanisani. Nikitoka nitakwambia. Nenda pale kachukue hela. Nenda. Hapo mchungaji anahubiri, umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Ukikurupuka ukame, baraka zipi pale zipi? Kwa sababu kuna mtu akitoka hata ukamuuliza leo tulichojifunza nini hajui, alikuwa anajifanya ana note, kumbe ana chati. No preparations. Watu wanataka kununua notebook tena, watu wanataka kununua pen tena, watu wanataka kusoma Biblia tena. Hata hapa nikiuliza vizuri, wenye Biblia zenu, Biblia ile hard copy kama hard copy hakuna. So simu siku corrupt, siku ikizima charge hausomi neno. Real. Watu wa Mungu, vitu vya kwanza tuviweke kuwa vya kwanza. Na kama uko hapa una Biblia mwaka huu, boom zenu nyesi zinatoka, nenda ukanunue Biblia. Achana na yale mambo, kuna jeans, kuna kiatu fulani, hakuna kiatu. Kabla ukishamaliza kutoa fungu la 10, cha pili tumekubaliana nini mtu wa Mungu? Biblia. Kama unaweza kununua hata ya Kiswahili ukanunua na ya Kiingereza, buy. Hakuna sababu ya kutokununua. Anza kuwa unajiandaa. Asubuhi nafika, ni sijui nywele hizi nilazie hivi, sijui niweke hivi. Mbona umechelewa? Ni nywele. Kweli? Fikiria mapema, kesho nabanaje nywele zangu? Ni bora ufunge lemba uje. Kuna mtu anazuia lemba hapa. Nishaye kutangaza msijifunge vilemba. No. Kuliko uchelewe kanisani, bora ujifunge kilemba uwai kuliko uweke nywele zimelala huko, nyingine zimekuja usoni huko zimening'inia, alafu umechelewa, unakuwa upendezi. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Mwingine anasema sijafua. Kweli? Jumatatu mpaka Jumapili ulikuwa hujui kama kuna ibada. Let's get serious 2025. Tuwe serious na Mungu, watu wa Mungu. Tuweke kwanza ufalme wa Mungu mbele. Weka ibada mbele. Weka mambo ya Mungu mbele, alafu watch kwamba Mungu atakudisappoint au vipi. Watch. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kati ya vitu ambavyo nitakuwa nasema siku zote, hata watoto wangu nitawaambia na watoto wa watoto wangu, God gave me a mother. Tukiwa watoto wadogo, mama alikuwaga, yani asubuhi hivi akiamka, yani unaweza Jumapili unazimia. Kwa wewe mwenyewe mapema kabla mambo hayajakuwa mengi. Ukiamka nduki bafuni kwanza, afu ndio unafanya mambo yako mengine. Kwa sababu hata bila kudeki kanisani kwenyewe utaenda, unanielewa? Kwa hiyo lazima uamke udeki. Sasa ili kuepusha mambo kuwa marefu, amka mapema, oga chap chap, kamata dekio lako. Enzi hizo hakuwa na mambo ya mamopa kama sasa hivi tuko tunainamisha mgongo, inamisha mgongo binti, deki vizuri na pangai. Unamaliza kudeki, anakwambia vyombo. Kwa hiyo saa nyingine unaosha usiku ili asubuhi mambo yasiwe mengi, au unadeki hata wewe usiku watu wakilala wewe unadeki, ili ukiamka uwe na kazi moja tu ya kuoga, kuvaa, kwenda kanisani. Kwa sababu bila hivyo anaanza, yani alikuwa anapita koridoni anasema, sitaki mnikoseshe mbingu. Kishasikia njia iko wapi ya kwenda kanisani? Tulikuwa tunabeba viatu tunakimbia kuvalia nje. Kwa mwanzo tulikuwa tunaona kama anatuonea, lakini tulivyoendelea kukua tukawa hatusubiri kuambiwa. And I was excited to know Eli ni nani huyu mama anamsemaga kila siku. Kumbe Eli alishindwa kuonya watoto wake mpaka akafa. Biblia inasema alibinuka kutoka kwenye stuli, alikuwa amekalia kiti kama stuli hivi, akabinukia nyuma hivi, shingo ikajishindilia hivi kwa sababu alikuwa mzito, akafa. Kwa sababu ya makosa ya watu gani? Watoto wake. So mama alikuwa anatuambia mimi siko tayari kuwa kama Eli. Jumapili siku ya Bwana. Ni sitaki kuongea mara mbili. Mtoto atakayechelewa Sunday school sio wangu, huyo sio wangu. Kwa hiyo sisi Sunday school ilikuwa inaanza saa 3, sisi saa 2 tuko kanisani. Mnaimba nyimbo, mnajikumbusha, mnacheza, mnarukaruka mpaka watoto wenzenu wote wanakuja wanawakutia. Sio kama mnanielewa. Tulishika mistari ya Biblia kwa lazima. Mimi ndio maana unaona naweza kuhubiri bila kusoma mahali. Na it doesn't bother me. Ni investment ya yule mama. Sasa kama wewe uko na ndoto ya kuolewa hapa, uko na ndoto ya kuoa hapa, wewe mwenyewe kwenda kanisani mpaka upigiwe simu, utumiwe message ukumbushwe? Wewe mwenyewe Jumapili inafika, hujui nguo unayoitaka exactly, haujui mtindo wa nywele ambao unabana, haujui kitu gani utaka, kiatu gani utavaa, au mwingine hata ndo anashtuka Jumapili eti kiatu changu kimeachia. Kweli? Kuanzia Jumatatu dada, Tena nyinyi hata hamna ibada nyingi nyingi kwamba labda Jumatatu vijana, Jumanne wa mama, Jumatano maombi. Hamna. What hinders you now? Ni nini ambacho kinakuzuia? Unagundua ndio ile niliyowaambia, vile vitu vya kwanza tumevitoa kuwa vya kwanza, tumeweka vitu vingine. Watu wa Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu. Mwaka 2025, weka kipaumbele chako kuwa Mungu. Weka kipaumbele chako cha kwanza kwa ibada. Fuata kile ambacho neno la Mungu linasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu kwanza, alafu mengine mtafanyaje? Hebu yale uliyokuwa unaona ni ya kwanza yabaki kama addition, alafu mweke Mungu mbele, tuone kama Mungu atakudisappoint, tuone kama Mungu atakuaibisha, tuone kama Mungu ni muongo. Let us see. Tuone kama Mungu ni muongo. Mwaka huu tujaribu tuone. Hebu biashara yako ifanye kuwa addition, Mungu kwanza, alafu biashara yako. Usa biashara kwanza alafu Mungu. Alafu mtu mwingine hata anasema, yaani unajua kwa sababu natakiwa nipate cha kutoa. Can you pay God? Can you? Una pesa gani ambayo unaweza kumpa Mungu kumconfuse? Which amount? No. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, pesa za nchi yote. Sasa unataka 10,000 ya Tanzania mconfuse Mungu? Not. Hakuna chochote unachoweza kufanya kwa Mungu kamfanya zaidi ya uwepo wako kwake. Kitu Mungu ambacho kinamexcite sana ni sisi tunapokusanyika mbele zake. Ni sisi tunapojikusanya kuonekana kwenye uwepo wake. Hicho kitu Mungu kinamchanganya, anafurahi, anafurahi sana sana. Anasema utanijulisha njia zako, kwa sababu katika mkono wako wa kuume kuna mema ya milele, na katika uwepo wako kuna furaha tele. Yaani kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anasema nitawajulisha njia. Ngoja niwasomee Zaburi 16 mstari wa 11. Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wa kuume mna mema ya milele. Utanijulisha njia ya uzima. Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mna mema ya milele. Kiingereza kinasema, thou wilt show me the path of life. In thy presence is fullness of joy. Sisi tunaenda kutafuta fullness of joy kwenye biashara. Tunaenda kutafuta fullness of joy kwa wapenzi. Tunaenda kutafuta fullness of joy kwa wazazi. No, asema in your presence there is fullness of what? Of joy. Ile furaha unayoitaka, utoshelevu unaoutaka, hakuna mwenye nao, uko kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana pamoja na kujihangaisha, kufanya biashara, kujihangaisha, kusoma, bado unafikaga mahali unakwama. Unafika mahali unakwama, hizo pesa unazotafuta baadaye unagundua hazitoshi au zinaisha, au unapata mahasara huko, unagundua kuna saa unaenda kama mambo yameenda hivi yamenyooka, ukifika mahali unajibamiza, unarudi tena. Mungu, nimekosea wapi? Mungu, mbona kama kuna wengine ambao mambo yanaenda, mbona kama sisi tuliookoka mambo yetu hayaendi vizuri kivile kama wale ambao hawajaokoka? No, are you available in his presence? Unapatikana. Ndo nahubiri. Mlikuwa mnasubiri matangazo. Leo nimekuja kuongea na nyie. Tunakubaliana 2025 tunaendaje? Yes, for sure. Kama ni masomo mshafundishwa mengi. Ehe. Mungu, sisi tuliookoka, mbona kama mambo yetu hayaendi? Yaani pastor na swali. Je, sisi ambao tusi vijana tuliookoka, mbona tunapitia mengi yapi? Kuna mahali unataka kutafuta furaha ambako haipo. Nishaambia watu, mimi naambiaga hata watu walioolewa. Unamchosha huyo mbaba wa watu kumng'ang'aniza eti yeye ndio awe chanzo cha furaha yako. Hakuna mtu, for sure, no man can give you joy enough. No man. Mungu alivyomuumba mtu ameweka nafasi wazi ndani ya mtu ambayo ni yeye tu anaweza kuiziba. Ndio maana mtu anakuwa anahisi nikiwa na pesa mambo yangu yataenda. Akipata pesa anagundua kuna kitu anakikosa. Anasema kwa kuwa sijaoa, kwa kuwa sijaolewa. Anaoa.
Anahisi kwamba nikioa mambo yangu yatakuwa kile kitu anachojisikia nakosa nakipata. Anagundua kwamba wala sio kwenye mke. Asema no, sijajenga. Anajenga nyumba, anagundua sio nyumba. Kuna watu wana nyumba nzuri na hata wafurahii. Anasema no, sina gari. Ananunua gari, anagundua kwamba not. Kwa nini? Mungu ametuumba kuwa wategemezi kwake. So tunapoanza kukaa nje ya Mungu, lazima kuna kitu kianze kumiss. Kwa sababu ni Mungu tu anamjua mtu vizuri pasavyo. Kwa Mungu anajua button gani abonyeze pap, simu izime off. Mungu anajua wapi abonyeze, anajuaga vibutton ambavyo hata sisi hatuvijui. Sasa sisi tunajifanya ni wajuaji kwamba tunaweza kujiendesha maisha yetu nje ya Mungu. No. Ile nafasi wazi ile ni Mungu tu anaweza kujaza. Anasema in your presence there is fullness of what? Of joy. Kumbe furaha fullness ya kutosha iliyojaa na kuzidi iko kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Haiko kwenye kupata GPA kubwa. Kuna watu wana GPA kubwa na hawana furaha. Sijamaanisha usipate, na kwa nini usiipate? Lakini imagine una uwepo wa Mungu na una GPA kubwa. It sounds wow. Yes. Mungu anamwambiaje Musa? Musa anaanza, Mungu sasa tukianza kwenda huko itakuwaje? Sisi tukianza kutoka huko Misri kwani Mungu anasema no, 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 uso wangu utaenda na wewe na nitakupa raha. Kiingereza anasema my presence shall go with you and I'll give you peace. I'll give you rest. Manake kwenye uwepo wa Mungu kuna furaha, kuna amani, kuna kustarehe, kuna pumziko. Sisi pumziko tunalohisi tukienda kulala hoteli nzuri ndio tutalipata, liko kwenye uwepo wa Mungu. Mtu wa Mungu, unaweza kwenda kwenye hoteli nzuri lakini usiku kucha hakuna usingizi. Juzi naongea na dada mmoja ananipa testimony. Ananiambia nimekaa miaka silali usiku, silali. Silali, yani nikilala hivi usingizi hauji. Kwa mimi usiku wenzangu akilala naamka naosha vyombo, naamka napika, naamka nafanya. Yaani kila usiku yeye ndo kama asubuhi. Namuuliza sasa mchana? No, yani mimi maisha ya kulala hamna, na sio kwa sababu eti anapenda. No, ana kifungo, ananiambia yani nilikuwa nikikaa kama kuna kitu nasikia nataka kufa. Kwa sababu pesa yoyote naanza kukumbuka nina pesa wapi, nina pesa wapi, ili nicheze tu kamari. Silali. So guys, imagine huyu amepata GPA kubwa, amepata kazi nzuri. Nyumbani wanajivuna mtoto wetu amepata kazi, yuko wizara sio wapi. Lakini kumbe mtoto wao halali. Unampigia mama yako simu unamwambia. Unaenda hospitalini, haina dawa ile. It is the presence of God inaweza kuondoa yoyote. Kwa sababu uwepo wa Mungu unaleta pumziko. Uwepo wa Mungu unaleta furaha. Uwepo wa Mungu unaleta utoshelevu. Uwepo wa Mungu anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Yaani anasema kwamba kukiwa na amani, kukiwa na uwepo wa Mungu kuna amani. Unajilaza na usingizi unakuja hapo hapo. Who understands me? Kuna watu wanahisi kwamba wakiingia kwenye mahusiano wakawa wanaandikiwa I love you ndio watakuwa wamependwa, ndio watakuwa yani wamepata wanachokitaka. Wenzangu wote wako kwenye mahusiano kasoro mimi. Mabinti wenzangu wote wameolewa kasoro mimi. No! Kuna watu walikuwa wanafikiri kwamba wakiolewa maisha yatawaendea vizuri, lakini to your surprise sasa hivi wameolewa frustrated. Walifikiri eti kazi ya mwanaume ni kupa fulani. No! Msiwachoshe wakaka, nyie kina dada. No, msiwachoshe. Furaha yako iko kwa mwanaume. Msiwalemee. Sidhani kwamba akikupa pesa, akupigia simu. Na maana women are over demanding. Mimi nataka unikumbatie tu. Mimi nataka tu uniletee zawadi. Mimi nataka unaletewa zawadi, unakumbatiwa, anakubusu, anafanya, lakini bado ukikaa peke yako hivi kuna saa unasema mbona kama sipendwi vizuri. Kaka anasema nimejitahidi nikufanyie nini? Mbona wanawake hatuwaelewi? Basi unajua sisi wanawake hata ukituambia I love you hata mara 20 tunasahau mpaka utuambie tena. No, pata uwepo wa Mungu. Kuna kitu unakikosa huku ndani ambacho anaweza It's only God, my dear. Naambia, it's not money. It's not man. It's not money. It's not man. Sio pesa, sio mwanaume. Mabinti mnanisikia katika jina la Yesu?
2025 tafuta uwepo wa Bwana. 2025 kama kuna kitu cha muhimu ni wewe na Mungu, mahusiano yako. Make sure yanakuwa solid. Make sure yani Mungu yani anakutambua kwa jina lako. Sasa ni huyu hapa amekuja mwanangu, ni wewe. Hakikisha Mungu anakutambua. Mungu anamwambia Musa, anasema mimi nalijua jina lako. Musa, kwa kuwa umesema unanijua jina langu na nimepata neema. Mungu akamwambia, oh, don't worry. I shall fight for you. You shall hold your peace. Why? I know your name. Kutoka sura ya 14. Asema usijali Musa, mimi nakujua. Kwa nini? Musa alikuwa kila wakati anaenda kuuliza Mungu, sasa nifanyeje? Mbona Farao hapa amebisha? Nifanyeje? Mungu mbona kwenye alikuwa anapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Musa ni mtu pekee alikuwa anakaa na Mungu. Siku ya kwanza inapita, siku ya pili inapita, siku 10 zinapita, 20 zinapita, 30 zinapita, 40 amekaa na Mungu Musa huyu. Sasa mke wake je? Mimi sijui. Kujua wewe hapo. Anakaa na Mungu, lakini Biblia inasema akitokea uso wake unang'aa. Wanaogopa hata kumwangalia hivi. Huu ni mwaka wetu wa nuru. Hauwezi kuwa na nuru ukikaa nayo. Ili uweze wanasema wataalamu wa sayansi, nyinyi mmesoma sayansi. Mwezi unaangaza vizuri usiku kwa sababu mchana unachukua nanili kutoka kwenye jua. Nani anaweza kutuelezea vizuri hiyo mekanizmu? Yes, wasomi bwana. Nani anaweza kutuelezea vizuri hiyo mechanism? Kama. Pigeni makofi maana wote mlikuwa mmekaa kimya.
Bwana asifiwe. Nizungumzia mechanism ya jua na mwezi ni kwamba asubuhi hadi jioni jua linakuwa nini, mwezi unakuwa una observe mwanga kutoka kwenye jua na kuhifadhi. Ikifika jioni au usiku, mwezi na wenyewe ndio unaenda kuangaza ule mwanga. Inakuwa tu simple kwa mfumo huo, yani kwamba iko hivi, asubuhi hadi jioni jua linakuwa linaukusanya ule mwanga, linafyonza.
Unakusanya.
Yaani ni mfano wa sola, kama unaipata sola ilivyo.
Exactly.
Sola asubuhi hadi jioni, kwamba yenyewe inakuwa inafyonza mwanga, inahifadhi kwenye betri. Jioni unaacha zile taa ndio zinatoa mwanga. Pia hata na mbalamwezi ndio iko hivyo hivyo, inafyonza, inahifadhi, jioni inatoa.
Now you see? Kwa inakuwa inachukua, inafyonza. Alafu ikifika usiku amesema vizuri ni kama sola. Si mnazijua sola eh? Yeah, mtu anaiweka pale mchana inapokea jua, usiku tunawasha taa. Kwa sababu tulishakusanya. Sasa unataka utoeje ambacho hauna? Mimi naangaza, na unaangaza wapi? Umetoa wapi hiyo nuru ya kuangaza we? Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu unajikusanyia nguvu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, Zaburi 84. Anasema heri mtu yule ambaye nguvu zake zatoka kwako. Tusome. Maandiko ninayo. Tuanzie tena mstari wa 4. Anasema heri wakaao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Cha kwanza wanaokaa kwenye nyumba ya Mungu, anasema hawa ni heri. Heri maana yake wamebarikiwa, blessed. Heri wanaokaa nyumbani mwako. Alafu anasema heri ambaye nguvu zake zinatoka kwako. Maana yake wanavyokaa nyumbani mwako, nguvu zao zinatoka kwako. Kwa nini? Anasema na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemchemi. Naam, mvua ya vuli hulivika. Wakipita kwenye changamoto, wakipita kwenye bonde la vilio wanageuza kuwa chemchemi. Wakipita kwenye hali ngumu wanazigeuza kuwa fursa. Kwa nini? Nguvu zao zinatoka kwa Bwana. Nguvu zao zinatoka kwenye uwepo wa Bwana. Ndiyo maana changamoto ndogo zikija una panic. Nguvu zako ni chache. Biblia inasema Mithali 24:10, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Na wapi nguvu za mtu zinapatikana? Ni kwenye uwepo wa Mungu. Kwa nini tunakuja kwenye uwepo wa Mungu?
Kwa nini tunaboresha mahusiano yetu na Mungu? Tunajikusanyia nguvu wakati mambo yanakuwa magumu, wakati hatuelewi, wakati watu wa rika letu wanalia, wakati wengine wana complain, sisi tunakuwa na majibu. Kwa nini? Tumeshajikusanyia nguvu. Ni kama mtu aliyejikusanyia akiba wakati wa mavuno.